Ana ni noma sana. Katika siku hii tupo na mwendelezo na hii hapa ni sehemu ya tano kabisa ambayo tulianza nao episode ya kwanza, tukaja ya pili, ya tatu, ya nne na hii hapa ni ya tano. Okay? E bana, twende tukaone pale tulipoishia kwamba tulitengeneza, tulimix vitu kama hivi hapa, tuweka plugins hapa, tukapata kitu kinasikika hivi.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata.
Okay, bana tulishia hapo sehemu ya 4 na hii hapa ni sehemu ya 5. Basi naomba niseme na watu ambao wameniweza kunifikia katika siku ya leo katika chaneli yangu ya Daizo Jasper au Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. Napenda nikukumbushe kama ni mgeni kabisa, ni mara kwa kwanza umeweza kunifikia, basi fanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii chaneli yangu. Kitu cha kwanza, kama hujasubscribe basi subscribe. Kwa nini nasema hivyo? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii hapa channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine ambavyo vinapatikana kwenye hii hapa channel ya Jifunze Mix. E bana, sina la ziada, twende tukaanze kazi.
It's King on the beat.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata.
E bana, hapa mi naona kuna baadhi ya vitu tuongeze.
Vigezo huwa ni vingi kukubali.
Bado sijatengeneza reverb. Kwa hiyo nitakuja nichukue reverb ambayo inapatikana kwenye Cubase, nitatumia reverb A. Kwa nini napenda kutumia sana plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase? Ni kitu kimoja tu, nataka watu wengi wafaidi hata ambao hawana wave bundle. Okay? Ya, baada ya kuwa kama nimeweka hii hapo nani reverb yangu, nitakuja nichukue kitu kingine hapa ambacho kinapatikana kwenye nikisema nitumie hii hapa nitakuchanganya kwa sababu pengine labda unaweza kuwa huna. Nikisema nitumie hii hapa nayo ni unyama. Okay? Ngoja nitumie. Wewe ukiona unyama nini unanicheki na kutumia hii hapa. Hii hapa ina shilingi 6,000 unaweza kuipata bando ya hii hapo. Sio kwamba eti 6,000 ni yako kwa moja tu. Kuna bando hapa nyingi. Zipo nyingi sana. Unaona hizi hapa zote. Kuna compressor, kuna de-esser, si kuna nini, equalizer, vitu kama hivi hapa, kuna gate noise, kuna limiter, vitu vyote hivi hapa kwaona unavipata kwa shilingi 6,000. Okay? Hapo mimi nimetengeneza hivyo, nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Nimeweka reverb, nikaweka hii hapa ili reverb yangu niichanue, yani iwe reverb pana, iwe pana, alafu reverb yangu isivamia sana vocal kiasi kwamba eti vocal ikashindwa kusound kivile. Okay, twende tuone kwanza, tuweke reverb afu baadaye tuone matokeo. Ngoja tuweke reverb hapa tuone matokeo kwamba je, kitu gani ambacho tunakipata hapo. Nitaweka reverb yangu nitawasha. Hai, hapa nitapiga sifuri. Nikipiga sifuri ndio nitakuwa nimeweka 100, nitaijaza yote hiyo. Nikisema kwamba labda sasa tu play tusikilize ikiwepo reverb.
Mara mfupi mweusi simtaki.
Unaona mambo yani hapo ni unyama tu, unaona hapo. Sikiliza hapo uone vitu.
Kisikia ni harusi tufurahi.
Unaona nikisema kama ni new effects yangu ambayo nimeweka reverb yangu na nika play, utaona vocal kumbe ilikuwa bado chini. Ona.
Kisikia ni harusi tufurahi.
Unaona? Lakini nikisema kwamba tuwashe effects, unaona kabisa hapa unaanza kuona umuhimu wa effects.
Kisikia ni harusi
Okay, hii hapa unaweza kuja kuchukua preset ya fire.
tufurahi,
Unaona, ila mimi
mana sio rahisi kumpata.
nataka tu nitumie hii hapa ambao waliseti wao wenyewe, alafu mimi nihangaike na vitu vyangu huko. Twende.
Vigezo huwa ni vingi kukubali. Mara mfupi mweusi simtaki.
Naona mambo hayo.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio
Aka nikarudisha hivi, sikiliza.
rahisi kumpata.
Unaona vocal inakaa katikati, unaona ipo katikati.
Vigezo huwa ni vingi kukubali.
Unaona hapo nikachanua hivi, vocal yangu inakuwa pana, ina maana inakuwa pana vocal ambayo imeanza kujaa, unaona?
Mara mfupi mweusi simtaki.
Unaona?
Kisikia ni harusi tufurahi.
Okay, baada ya kuwa kwamba nimeweka hivyo, Nitaachilia na beat yangu hapa, alafu nianze kubalance reverb yangu ikae vizuri. Okay, twende.
Kisikia ni
Nitatumia hii hapa. Nitakuja kutumia hii hapa kupunguza hii hapa. Nitacheza na hii. Okay, twende.
harusi
Kwanza wakati unataka kuibalance kwenye beat, kubalance kwamba reverb yako unataka uweke kiasi gani. Kwa hiyo cha kufanya unairudisha hapa mwisho, alafu una play, unaanza kuset huku unaisikiliza. Twende.
tufurahi,
Tunaanza kuingiza reverb.
mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki. Kisikia ni harusi tufurahi,
Unyama.
mana sio rahisi kumpata.
Tukisema tuzime reverb yetu, unaona vocal inakuwa kavu.
Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Nikiwasha unyama. Ukitaka kujua kwamba tumetisha, nenda kabisa ukaanze na part 1 episode ya kwanza ambapo tulianza kumix na vocals zilizokuwa zinasikika hizi hapa, utalipata jibu.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata.
Okay, mpaka pale tushamaliza, lakini ngoja tuweke kitu hiki hapa tupate karata fulani hivi. Kuna kitu hapa kinapatikana maeneo haya hapa. Hii hapa inapatikana kwenye vibando. Na hii hapa ndo nzuri zaidi. Sasa tunakuja kuchukua hapa preset ya vocal hii hapa namba 15 hapa. Vox Slap tunachukua hii hapa. Okay, baada ya kuchukua hivyo, hii hapa si ni effects, tunakuja tunaisend kwenye solo. Tunakuja tu hapa tuna send kwenye solo yetu hapa. Okay, tuna send, tunaipiga full na yenyewe huku. Tunapiga full kabisa hapa. Okay. Baada ya pale tunakuja na yenyewe kuipunguzia hapa. Alafu tunaipiga kwanza usikilize ikiwepo yenyewe bila kupunguza, inasikia
Kisikia ni harusi tufurahi,
vocal inakuwa ina uhai, yani vocal inaongeza uhai. Sikiza nikiwa nimeizima.
kisikia ni harusi tufurahi,
Vocal inakuwa high force, haina power fulani hivi, lakini nikiwasha hii, sikiliza.
kisikia ni harusi tufurahi,
Ina maana vocal inanyanyuka sana, ina vocal inakuwa yani kwanza inakuwa soft, inakuwa na uwezo wa kupenya sana hata kama kwenye speaker kubwa una enjoy. Sikiliza hapo. Ni hapo nimezima.
mana sio rahisi kumpata.
Unaona hapo nikiwasha, yani nikiwasha unaona kuna kitu kikubwa kinaongezeka. Unaona hapo?
Kisikia ni harusi tufurahi,
Nawasha. Okay, na yenyewe tunatakiwa tuibalance. Tunaibalance, sikiliza hapo. Tuna play mziki huku, alafu baadaye tunaanza kuibalance kwenye mziki. Twende.
kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali,
Unyama. Baada ya pale tunakuja huku.
mara mfupi mweusi
Tunakuja kwenye group letu kuangalia, je, group letu bado lina sound kwenye uhai?
simtaki.
Nijibu kwamba vocal, yani kwamba group letu linaanza kupita kwenye uhai, linaenda yani vocal inaenda kuzidi sana, yani inaenda kuharibika huku. Kwa hiyo huku haina haja ya kupunguza wala huku, njoo tujadili tuna ila pa group. Ona tunapunguza.
Kisikia ni harusi tufurahi,
Unaona kidogo tu vocal inakaa sawa.
mana sio rahisi kumpata.
Unaona vitu kama hivi hapo.
Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Okay? Bana, paka pale sina la ziada. Naomba nikutakie siku njema. Tukutane katika episode ya 6. Tuweze kuona kwamba tutaanza vipi kutengeneza. Kwa hiyo episode ya 6 tutakuja huku kwenye hizi hapa back.
Uko single? Hapana, nishampata wangu.
Okay? Tukutane katika sehemu ya 6 tuweze kuona vitu vinakaaje. Okay, upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Okay, naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug, wave bundle, manexers, yani vitu vyote vya production vinapatikana kwangu kwa bei nafuu. Ni cheki kwa namba yangu 0613134736 au unaweza kuichukua pale kabisa, inaonekana unyama, tukafanya biashara kabisa, wala usijali kabisa. Kama unahitaji plug, wave bundle, manini, ma autotune, yani vitu vyote, ma FL, kila kitu vinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa unaweza kunicheki hapo tukafanya biashara, wala usijali kabisa.
Bana, sina la ziada, tukutane katika hii hapo sehemu ya sita tuweze kuona jinsi gani tunaenda kumix hizi hapa backing vocal.